Hello, mambo vipi? Naitwa Ilam kutoka CPA. Karibu tena katika channel yako pendwa ambapo tunaongelea kuhusu blockchain technology na teknolojia kiujumla. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, nakusihi sana ubonyeze kitufe cha subscribe na notification. Hapo utakuwa mwenyeji right away. Kwa kufanya hivyo, utapata nafasi ya kuangalia video zetu lukuki za elimu ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Uta comment, uta like na kushare elimu hii adimu. Basi sawa. Wataalamu wa blockchain wanajua kuwa smart contracts ni mikataba inayojiendesha yenyewe, lakini mkataba ili uweze kujiendesha unahitaji data ya kweli. Smart contracts ni deterministic, kumaanisha data inayoingia lazima iwe salama na isiyoweza kubadilika. Hapo ndipo oracles huingia. Oracle ni kama mpatanishi au daraja ambalo huchukua data kama bei ya soko au hali ya hewa kutoka kwenye vyanzo vingi vya nje ya blockchain. Inaihakiki usahihi wake na kisha kuipeleka kwenye blockchain kwa njia salama na inayoaminika. Bila oracles, smart contract za Pi Network zingekuwa na matumizi machache sana kwa sababu zingeshindwa kuungana na miamala ya biashara na maisha ya kila siku. Jinsi oracles inafanya kazi hapa ni hatua kwa hatua. Kwanza ni ombi la data. Smart contracts kwenye blockchain inahitaji data kutoka ulimwengu halisi. Haiwezi kujipatia data yenyewe, hivyo hutuma ombi kwa Oracle. Baada ya hapo inakusanya data. Oracle ambayo ipo nje ya blockchain hupokea ombi na kukusanya data husika kutoka vyanzo mbalimbali vinavyoaminika kama vile application programming interfaces ama API za soko, vyanzo halisi vya hali ya hewa au sensors. Hukusanya data kutoka sehemu nyingi na sio sehemu moja tu. Baada ya hapo inahakiki data. Hii ndio hatua ya muhimu zaidi. Badala ya kutuma data tu, Oracle huijumlisha data yote na kuitathmini. Ikiwa kuna data ya ajabu au inayokinzana, Oracle huchuja na kuchagua data sahihi kwa kutumia algorithms. Hii husaidia kuzuia udanganyifu. Baada ya hapo ni kuingiza data kwenye blockchain. Baada ya data kuhakikiwa, Oracle huirudisha kwenye smart contract kwa njia salama na iliyothibitishwa. Smart contract sasa inaweza kuitumia data hiyo kutekeleza sheria zake kama vile kutoa malipo ya bima au kukamilisha trade. Hapa kuna majina ya oracles maarufu duniani. Mosi ni Chainlink. Hii ndiyo oracle maarufu na kubwa zaidi duniani. Inatumiwa na miradi mingi mikubwa ya blockchain na inatoa data ya bei za crypto, bei za hisa, matokeo ya michezo na mengine mengi. Lakini Band Protocol ni mfumo mwingine maarufu wa Oracle unajulikana kwa kufanya kazi haraka na kwa ufanisi zaidi kwa blockchain mbalimbali. Witnet ni mfumo unaojitegemea kabisa, unaolenga usalama na kuzuia udhibiti wa data. Hebu tuangalie matumizi ya Oracle. DeFi. Hii katika DeFi ni hutoa bei za soko kwa wakati halisi kwa mikopo ya crypto, lakini pia huwezesha NFT kubadilika kulingana na matukio halisi. Mfano, NFT ya mchezaji wa mpira kubadilika rangi kulingana na matokeo ya mechi. Lakini katika gaming hutoa matokeo ya michezo ya ubashiri kwa uhakika. Katika insurance hutoa data ya hali ya hewa au habari za ndege zilizochelewa ili bima ziweze kujilipa zenyewe bila kuingilia kati. Faida za Oracle: mosi ni uaminifu na usalama. Data inayotolewa na Oracle huaminika na ni salama zaidi kuliko data inayoingizwa kwa mkono. Kupanua matumizi. Hii ni faida ya pili. Oracle huruhusu blockchain kutumika katika applications mpya na zenye uhusiano wa moja kwa moja na maisha ya kila siku na sio tu miamala ya kifedha. Faida nyingine ni ushirikiano. Oracles huunganisha blockchain na ecosystem za nje, jambo linalofanya cryptocurrency kuwa na umuhimu zaidi. Hebu fikiria developer wa Pi anayetaka kujenga decentralized application ya bima ya ukame kwa wakulima wa Afrika. Lengo lake ni kwamba wakulima waweke Pi zao, na kama kiwango cha mvua katika eneo fulani kitafika chini ya kipimo maalum, smart contract itekeleze kazi yake moja kwa moja. Mwanzo developer huyu anapata changamoto kubwa. Anawezaje smart contract kujua kiwango cha mvua kwa usahihi? Haiwezi kuungana na weather station yoyote. Anagundua kuwa kutegemea mtu kuingiza data kutaleta udanganyifu. Ndipo anagundua umuhimu wa Oracle. Anatumia Oracle ambayo huungana na vituo kadhaa vya hali ya hewa vilivyoaminika. Inakusanya data ya mvua, inaihakiki na kupeleka kwenye smart contract yake kwa wakati halisi. Sasa decentralized application yake inafanya kazi kwa uaminifu. Smart contract inaweza kufanya maamuzi sahihi na wakulima wanapata bima inayowafaa. Somo la msingi ni kwamba blockchain inayojitegemea haina maana bila uhusiano na real world. Oracles ndio gateway muhimu inayoiwezesha Pi Network kuwa mfumo wa uchumi hai na wa kidijitali.
Hii ndio sababu oracles zitakuwa muhimu kwa mafanikio ya Pi Network baada ya mainnet. Haziwezi tu kutoa bei ya soko kwa decentralized applications za DeFi, bali pia zinaweza kutoa matokeo ya michezo kwa decentralized application za kubashiri, lakini kuthibitisha usafirishaji wa bidhaa kwa decentralized applications za supply chain, pia kupatia data za sensors kwa applications za kilimo au mazingira. Kuelewa oracles kuna kufanya uwe pioneer aliyeko hatua nyingi mbele, kwa sababu unaelewa thamani ya kweli ya Pi itatokana na uwezo wake wa kuungana na ulimwengu na sio tu na teknolojia yake ya ndani. Sasa unafahamu siri nyingine ya smart contract. Oracles ndio uti wa mgongo wa utility ya kweli. Je, ungependa kuona decentralized application gani ikijengwa kwenye Pi Network ambayo ingehitaji Oracle? Andika kwenye comment hapo chini, fikiria decentralized application ambazo zinatatua matatizo halisi ya jamii. Share video hii na pioneers wengine na subscribe kama bado hujasubscribe. Tuko pamoja katika safari hii ya teknolojia. Thank you very much. CPA.